Ahabu alienda vitani akiwa na mfalme wa Yuda. Ahabu akajifanya kuvaa nguo za kujificha, nguo za kawaida ili asionekane ni mfalme. Lakini hata hivyo wale waliokuwa wanawaandama kumuua Ahabu wakasema, msimfuate mtu mwingine yoyote ile bali mfalme wa Israeli. Walipomuona mfalme wa Yuda wakadhani kwamba ni Ahabu. Walivyomfukuza wakagundua sio yeye. Wakapiga mshale ukaenda randomly, ukaenda kumpiga Ahabu na kumuumiza. Na Ahabu baada ya muda akafa. Damu ikamwagika katika chariot, ile gari yake ya kuvutwa na farasi. Na walipoosha ile gari, mbwa wakanywa damu yake pale ilikooshewa ile gari, kama neno la Bwana lilivyosema. Lakini kuhusu Jezebel, haya ndiyo yaliyomtokea. Baada ya Ahabu kufa, muda ukapita. Akaja mfalme mmoja anayeitwa Yehu. Na hivi ndivyo Jezebeli alivyokufa. Now when Jehu had come to Jezreel, this is the Second Kings and chapter 9 and verse 30. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa 37. Tunaendelea. Now when Jehu had come to Jezreel, Yehu alipokuja Jezreeli, Jezebel heard of it. Jezebeli akasikia habari. And she put paint on her eyelids and adorned her head and looked down through the window. Akajipamba macho yake, akajipamba nywele zake na akatazama dirishani. Then as Jehu entered at the gate, na Yehu alipoingia katika malango ya mji, she said, akasema, Jezebeli akasema, is it peace, Zimri, murderer of your master? Je, ni amani, Zimri, muuaji wa bwana wako? And he looked up and at the window and said, Jehu akatazama juu dirishani na akasema, who is on my side? Nani yuko upande wangu? Who? Nani? So two of the three units look out at him. Walikuwepo matowashi watatu, wawili wakatazama chini. Then he said, throw her down. Yehu akawaambia, mtupeni chini. So they throw her down, and some of her blood spattered on the walls and on the horses. And he trampled her underfoot. Wakamtupa Jezebeli chini kutoka gorofani. Alipoanguka chini, damu yake ikatapakaa katika kuta za nyumba na nyingine ikatapakaa katika magari ya farasi. Basi Yehu akamkanyaga kanyaga kwa gari ya farasi na farasi. And when he had gone in, kisha akaingia ndani, he ate and drank, akala na kunywa. Then he said, kisha akasema, go now, akawaambia walinzi wake, nendeni sasa. See to this accursed woman, hakikisheni kwamba huyu mwanamke aliyelaaniwa, and mchukueni huyu mwanamke aliyelaaniwa, and bury her, na mumzike, for she was a king's daughter, kwa sababu alikuwa ni binti wa mfalme. So they went to bury her, walishuka ili wamchukue wakamzike, but they found no more of her than the skull and the feet and the palm of her hand. Lakini hawakukuta kitu bali fuvu, vipande vya miguu na viganja vya mikono. Therefore they came back and told him. Wakarudi na kumwambia Jehu and said, this is and they came back and told him, wakamwambia walichokikuta. And he said, na akasema, this is the Lord, the word of the Lord, hili ni neno la Mungu, which he spoke by his servant Elijah the Tishbite. Hili ni neno la Mungu alilozungumza kwa kutumia Eliya Mtishbi, saying, on the plot of ground at Jezreel, dogs shall eat the flesh of Jezebel. Katika malango ya mji wa Jezreel, mbwa watakula mabaki ya mwili wa Jezebeli. And the corpse of Jezebel shall be as a refuse on the surface of the field and the plot of Jezreel, so that they shall not say, here lies Jezebel. Na maiti ya Jezebel itakaa kama masalia ya kinyesi juu ya ardhi ya Jezreeli, na hatazikwa, ili asije kutokea mtu kusema kwamba Jezreel amelala hapa. Mwisho wa kusoma. Kwa hiyo ndugu zangu, umeona kwamba wale wote ambao wanahusika katika kuhujumu maisha ya wengine, wale wote wanaohusika katika kutesa watu na pengine hata kufikisha mauti yao, adhabu yao iko hapa duniani, laana ya damu. Maaskofu walipoandika waraka wa maaskofu wa KKKT pamoja na maaskofu wa Roman Catholic Caritas, walitokea upande wa Katoliki alitokea askofu na kuwapinga. Upande wa KKKT walitokea maaskofu na kuwapinga. Ni bora wangelinyamaza, kwa sababu hao waliotoa waraka huu si watakatifu, ni watu wenye udhaifu kama wanadamu wengine. Lakini katika hili ambalo walilifanya, walifanya jambo tukufu, walifanya jambo la haki, na katika jambo la haki wakatukanwa, na katika jambo la haki wakatukanwa na watu wa nyumbani kwao, kama huyu mchungaji aliyemuita Askofu Shoo na Nabii Tito, mtu aliyetetea kwamba watu wasiuawe kama alivyouawa Ben Saanane, unamuita Nabii Tito. Ndio kosa lake, kwamba yeye ni Nabii Tito kwa sababu anasema watu wasiuawe. Huyu mtu aliyesema kwamba watu wasiuawe na kutupwa kwenye bahari wakiwa kwenye viroba, unamuita Nabii Tito. Huyu mtu ambaye alisema watu wasiteswe na kufungwa kwa makosa yasiyo yao, unamuita Nabii Tito. Huyu mtu aliyekemea watoto karibu 7,000 kufukuziwa mitaani kama mbwa, unamuita Nabii Tito. Huyu mtu ambaye alisema watu wasivunjiwe nyumba kama vile ni ndege, hata ndege ukiwatendea hayo roho itakuuma kama wewe ni mwanadamu mwenye roho, unamuita Nabii Tito. Huyu mtu ambaye anatetea watu kama akina Kanguye, kama wana makosa wapelekwe mahakamani na kufunguliwa mashtaka na sio kupotezwa na kuuawa, unamuita Nabii Tito. Halafu unasema ni mfuasi wa Yesu Kristo. Kumbe unatetea maslahi yako. Kumbe unatetea kwa sababu watu wa usalama wa taifa wanasali kanisani kwako. Kumbe unatetea kwa sababu viongozi wa serikali wanasali kwenye kanisa lako na ndio wanaotoa michango. Bora ungelinyamaza. Bora ungelinyamaza kuliko kumwita askofu wa kanisa lako Nabii Tito, kwa sababu kuna aliyekutia kichwa, kwa sababu kuna askofu ambaye unamuona yuko sawa, aliyependa mambo ya aibu, amewakusanya sirini na kuwaambia mumtukane kiongozi wenu mkuu kwa sababu ametetea haki. Mngemtukana kwa ulevi, pamoja na kwamba ni makosa, ningewaelewa. Mngemtukana kwa uzinzi, pamoja na kwamba ni makosa, ningewaelewa. Mngemtukana kwa wizi, pamoja na kwamba ni makosa, ningewaelewa. Mngemtukana kwa sababu kapigana na mtu, pamoja na kwamba ni makosa, ningewaelewa. Lakini mnamtukana mtu, unamtukana mtu mbele za madhabahu ya Mungu kwamba ni Nabii Tito, kisa ametetea haki. Na ninyi ndio mnaoendeleza uwezekano wa watu kuonewa, kwa sababu wale waliokuwa wanaonea waliona kwamba wana watu upande wao wanawaambia kwamba mnayoyafanya ni sawa. Nelson Mandela, South Africa, Miaka ile ya 60 aliwekwa jela akiitwa ni gaidi. Waliomfunga waliona ni sawa, kwa sababu kuna watu wa aina yenu wasaliti waliokuwa wanawaambia mnayoyafanya ni sawa, huyu ni gaidi. Lakini dunia nzima leo inamuona Nelson Mandela ni mwenye haki. Mtu yeyote ambaye anatawala serikali akitaka kuonea hatashindwa kutumia sheria na kuipindisha na kumfanya anayeonewa kuwa ni mwenye kuonekana mbaya na mwenye makosa. Watu kama akina Mbowe mlijua wazi wabunge wao walinunuliwa. Mlijua wazi wabunge walionunuliwa waliahidiwa liwalo na liwe lazima watarudishiwa bunge wao. Mlijua wazi mawakala wa Chadema walinyimwa fomu zao za uwakala. Mlijua wazi kwamba walienda kila ofisi iliyostahili wakadharauliwa na kubezwa, na video zipo. Mpaka dakika ya mwisho walikuwa hawana jinsi, wakaamua kuandamana kwenda kwenye ofisi za msajili wa Kinondoni ili wakaweze kuendelea kushinikiza wapewe hizo fomu, wakiwa wanaenda kwa amani bila kufanya fujo yoyote ile, bila kuwa na silaha yoyote ile, wakiimba tu. Wanapigwa risasi za moto mpaka binti aliyeko kwenye basi anauawa. Anayetetea mnamuita Nabii Tito. Wewe mchungaji unasimama juu ya madhabahu ya Mungu unamuita Nabii Tito. Naomba kama hautatubu, damu ya Aquilina Aquilini na ikutafune wewe uliyesimama kwenye madhabahu kumuita mchungaji, kumuita Askofu Shoo na maaskofu wengine waliokuwa wanatetea haki Nabii Tito. Damu yake ikutafune, damu ya Ben Saanane ikutafune, damu ya Tundu Lissu ikutafune, damu ya Aquilina Aquilini ikutafune. Labda tu utubu, na utubu ukimbie ukamuombe msamaha askofu wako. Ukatubu ukaombe msamaha askofu wako, Askofu Shoo, Fredric Shoo. Labda niendelee kusema kwamba wale wote ambao wanatafuta njia yote ya hila hila, ya kujificha ficha, ya kufanya kila jinsi. Mliona jinsi ambavyo Jezebeli alifanya hila. Hakusema kwamba oh, mimi naenda kumchoma visu na kumuua Naboth ili nichukue shamba. No, alisuka mpango, akaweka na wasingiziaji, akasema kwamba amemkufuru Mungu. Kama vile hao wanavyosema sio ikavunja sheria, sio wamehatarisha usalama wa nchi. Wamehatarisha usalama wa nchi, wamechochea, mnaweka watu ndani na kuwatesa. Mungu anaona, Mungu hadanganywi. Fanyia wengine wote bongo flavor, Mungu afanyie bongo flavor, Mungu anaona. Paka nia yako moyoni, hata kabla hujatenda Mungu ameshaiona. Mtahukumiwa. Na kubwa zaidi ni kwamba ninyi viongozi wa dini mnao bora kunyamaza, mnaonyamaza angalau, pamoja na kwamba ninawashangaa sana, mnaweza kusameheka, lakini mnaowashambulia wale ambao wanatetea haki, wanatetea uhai, ambao Mungu alisema na tufanye mtu kwa jinsi yetu, akapulizia pumzi ya uhai ndani ya mtu. Uhai ule unachukuliwa violently. Anayetetea unamuita Nabii Tito. Damu hiyo na ikutafune wewe mchungaji wa Kijitonyama uliyemuita, na nakupenda sana, I love you. Kimbia ukaombe msamaha, ukatubu mbele ya madhabahu ile, na ukatubu mbele ya watu wote uliosema kwa masikio yao, na ukamuombe msamaha. Vinginevyo damu ya Ben Saanane, damu ya Aquilina, damu ya Tundu Lissu na wale wote waliotupwa katika bahari ikutafune wewe na nyumba yako yote, na iwatafune wale wote mliokaa sirini kupanga mipango hiyo ya kurudisha watu wanaodai haki nyuma. Taongea wakati mwingine.